Joto bado linaendelea kufukuta ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo taarifa za hivi sasa zinaeleza ya kwamba aliyekuwa naibu katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Zanzibar Salum Mwalimu amesema milango ya maridhiano na uongozi wa chama chake hicho cha zamani iko wazi endapo kutakuwa na utayari huo. Mwalimu ni miongoni mwa viongozi kadhaa na makada waandamizi wa chama hicho kikuu cha upinzani nchini Tanzania G55 ambao wamejitenga kutokana na kile wanachodai kimekwenda kinyume na matakwa yao ya msingi, na hasa jambo la kujitenga na ushiriki wao wa uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba mwaka huu. Sasa baada ya kujiondoa wao waliunda kundi la G55. Kwa hiyo Mwalimu baada ya kujiondoa Chadema waliunda kundi lao ambalo linajulikana kwa sasa kama G55. Yamekuwa mambo mengi yanaendelea, lakini kubwa kila mmoja anajaribu kuangalia wapi akipata nafasi anaweza kafanya vizuri, lakini Chadema wao bado wamesimama na msimamo wao wa no reform no election, na sasa wako kule mkoani Geita wakiendelea na kampeni zao. Baada ya kumaliza kule Kagera, wameingia pale Geita wakiendelea na programu yao ama kampeni yao ya no reform no election. Kwa hiyo jambo kubwa ni uchaguzi, kila mmoja anaitamani kupata nafasi ambayo inaweza ikamsaidia kuliongoza ama inaweza ikamfikishia kila ambacho anaamini anaweza kikifikisha kwa Watanzania na kuliongoza taifa katika njia iliyo salama. Kwa hiyo kila mmoja anapambana kuhakikisha kama mambo yakiwa sawa, basi jambo lake liende vizuri. Lakini ndani ya chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuna mambo mengi sana ambayo yako yanaendelea yanayohusiana na masuala ya uchaguzi. Taarifa nyingine kutoka ndani ya chama hicho inaeleza ya kwamba baadhi ya viongozi kutoka kwenye kanda 8 za Tanzania bara wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamesema kuwa wamejivua wanachama wa chama hicho kwa sababu ya kupoteza uelekeo na kudai kuwa chama hicho kwa sasa kimegeuka kuwa kikundi cha wanaharakati. Tumefanya tathmini ya kina, tumejiridhisha kuwa chama chetu kimepoteza uelekeo kwa sababu ya kuvunja katiba ya chama chetu na kuwafukuza wanachama waliowasilisha maoni yao ya namna bora ya kutekeleza no reform no election. Aliyekuwa katibu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kanda ya kati amesema, tumefanya tathmini ya kina, tumejiridhisha kuwa chama chetu kimepoteza uelekeo kwa sababu ya kuvunja katiba ya chama na kuwafukuza wanachama waliowasilisha maoni yao namna bora ya kutekeleza no reform no election. Baada ya kutafakari hali hii leo tumeongea nao waliokuwa wajumbe wa sekretarieti, tunajivua wanachama wa Chadema, amesema Jackson Njiku aliyekuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kanda ya kati. Naye Ima Kimambo aliyekuwa mweka hazina wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kanda ya kaskazini amesema kuwa haoni sababu ya kubakia Chadema kwa sababu siasa za ndani ya chama hicho zimegeuka uhasama. Nimeona Chadema sio sehemu ya familia yangu. Nimeona mjumbe wa kamati kuu anatoka hadharani akisema hawa G55 ni wapumbavu, ili hali nyuma yetu hawajui tuna watu wengi bila kujali kama ni G55 ama la. Amemtuhumu Godbless Lema kuwa amekuwa kiini cha watu ndani ya chama hicho kufukuzwa pamoja na Ali Bananga na wengine. Nimeona sina haja ya kuendelea na siasa ikiwa chama kilichopo hakishiriki uchaguzi kuanzia leo, nimejiondoa, amesema Ima Kimambo aliyekuwa mweka hazina wa chama hicho kanda ya kaskazini. Bazili Lema, katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Kilimanjaro, amesema kuwa Watanzania wamechoka kusikia hadithi za chama ambacho kiliisha panda juu kisha kikashuka chini kisiasa. Amesema kuwa amefanyiwa hujuma na matusi na hivyo amechoka kusikia matusi hayo. Amesema kuwa chama hicho kwa sasa kimetawaliwa na chuki. Ndani ya chama chetu uhuru wa kujumuika haupo. Ukijumuika na Lissu ni sawa, lakini ukijumuika na Mbowe wewe ni msaliti. Ameongeza kwa kusema kuwa ndani ya chama hicho hakuna tena uhuru wa kukosoa. Chanzo cha chuki hizi ni aina ya kampeni anazozifanya yule bwana mkubwa. Alishinda uchaguzi, alikuwa ana nguvu ya kutumia vyombo vya habari, vijana wadogo wanakutana sasa. Zile silaha tulizotengeneza zitumike wakati wa uchaguzi sasa zinarudishwa ghalani. Wakati wao wanajitoa, katibu mkuu wa chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mnyika amesema kuwa katika kundi la wanaojiita G55 ambao wengine wameshatangaza kuondoka. Kuna ambao moja kwa moja wanatumika na mfumo mara baada ya kushindwa kutumika ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Mnyika amesema hayo kwenye mkutano wa hadhara akiwahutubia wananchi wa Bukoba katika mwendelezo wa kampeni ya No Reform No Election nchi nzima. Katibu huyo ameongezea kuwa katika kundi hilo wapo baadhi ambao wanataka ubunge na tayari wameshashauriwa kujiunga na chama kingine na kuahidiwa kupewa baadhi ya majimbo kwenye uchaguzi mkuu ujao, jambo ambalo ameliona ni kama danganya toto. Sasa wakati wao wanajitoa, wao kampeni pia za No Reform No Election zikiendelea. Nani atakuwa mshindi? Sisi tupo tunaendelea kusikiliza na kusubiri yale ambayo yanaendelea ndani ya vyama nchini Tanzania. Na wakati hayo yanaendelea nchini Tanzania, lakini kule Uganda pia mambo hayajapoa. Sasa taarifa ya Uganda inaeleza kwamba kiongozi wa upinzani na mwimbaji wa miondoko ya pop wa Uganda Bobi Wine ametangaza mpango wake wa kugombea urais kwa mara ya pili na kukosoa mataifa ya magharibi kwa kutokemea hali ngumu ya ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu nchini Uganda. Wine mwenye umri wa miaka 43 ambaye jina lake halisi anaitwa Robert Kyagulanyi anataka kutoa changamoto kwa rais wa muda mrefu wa taifa hilo Yoweri Kaguta Museveni mwenye umri wa miaka 80 sasa, ambaye pia anatarajiwa kushiriki uchaguzi mkuu huo ujao. Kiongozi wa upinzani na mwimbaji wa miondoko ya pop wa Uganda Bobi Wine ametangaza mpango wake wa kugombea urais kwa mara ya pili na kukosoa mataifa ya magharibi kwa kutokemea hali ngumu ya ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu nchini Uganda. Wine mwenye umri wa miaka 43 ambaye jina lake halisi anaitwa Robert Kyagulanyi anataka kutoa changamoto kwa rais wa muda wote wa taifa hilo Yoweri Kaguta Museveni ambaye umri wake kwa sasa ni miaka 80. Rais huyo ambaye anatarajiwa pia kushiriki uchaguzi mkuu ujao wa taifa hilo. Bobi Wine amekuwa mwanaharakati mkubwa nchini Uganda licha kwamba ni mwanamuziki, lakini bado amekuwa mwanaharakati hasa akipigania haki za binadamu, akishiriki masuala mbalimbali ya uchaguzi, na amekuwa ni kiongozi ama kijana ambaye ana ushawishi mkubwa sana nchini Uganda, na nia yake ya kuchagua ama nia yake ya kuwa rais kuliongoza taifa hilo bado imesalia pale pale, licha kwamba msimu uliopita alishindwa, lakini mwaka huu pia anatangaza ama awamu hii anatangaza nia tena ya kuwania kiti cha urais. Itawezekana, ni jambo la kusubiri, hakuna kisichowezekana kikubwa kama sera zake zitawafurahisha wananchi, yote yanawezekana. Anaweza akapata kushinda uchaguzi wa taifa hilo na kuliongoza kama ambavyo ndoto zake zimekuwa hivyo kwa muda mrefu sasa. Na hii ni SKY4 Media.